Kunako na jioni ya Julai 5 mnamo mwaka 1969 katikati ya jiji la Nairobi nchini Kenya, huku ikiwa ni siku kama siku zingine za maisha ndani ya jiji hilo, barabara ya serikali kwa sasa ikijulikana kama Moi Avenue ilikuwa ikipokea mwendo wa taratibu wa magari machache yaliyokuwa yakipita, wafanyabiashara wakiwa katika mahesabu ya jioni ya biashara zao na kivuli cha jioni kikiendelea kujitanda. Ndipo mlango wa duka la dawa la Chaani ukafunguliwa, mtu mmoja akiingia ndani kununua chupa ya Alpha Care lotion, ikiwa kama kitendo cha kawaida cha kimya ambacho kingeonekana hakina uzito wowote, ila pasipokujua kilikuwa ni cha mwisho katika maisha yake. Na alipotoka nje akamwaga mmiliki wa duka kwa heshima. Hafla, milio miwili ya risasi ikapasua anga la Nairobi kama radi iliyopiga karibu mno, watu wakisambaa kwa hofu, wengine wakisimama kushangaa, macho yakiganda kwa butwaa, huku miili ya mtu huyo ikianguka barabarani, damu ikitiririka juu ya rami nyeusi kama wino uliomwagwa hafla tu. Naam, alilala pale si mtu wa kawaida. Alikuwa kiongozi kijana mwenye mvuto na maono makubwa, nyota iliyong'aa barani Afrika, sauti ya ukombozi na matumaini ya kizazi kipya. Alikuwa si mwingine ni Tom Mboya. Siku hiyo historia ya taifa ilitetemeka. Swali likabaki, ni nani alimnyoshea bunduki na kwa nini damu ya Tom Mboya ilipaswa kumwagika katikati ya jiji la Nairobi? Ilikuwa Agosti 15 ya mwaka 1930 katika kijiji cha Kilimambogo huko nchini Kenya. Leonardus Odhiambo Mboya na Marcella Awol walibahatika kupata mtoto wao wa kwanza wa kiume na kumpa jina la Thomas. Thomas Joseph Odhiambo Mboya aliyejulikana kama Tom, kaka wa wadogo zake watatu wa kiume na wa kike wawili. Akili yake ni kama taa iliyowaka katika giza la usiku. Tangu utotoni alikuwa na shauku isiyozimika ya elimu na ndoto za kubadilisha taifa. Kupitia juhudi zake zisizokata tamaa, alipanda ngazi hadi chuo kikuu cha Luxon huko Oxford nchini Uingereza, alikojizolea sifa kama mmoja wa viongozi wachanga waliovuma barani Afrika. Safari ya Mboya ilizidi kupiga hatua akiwa katibu mkuu wa Kenya Federation of Labour, akipigania haki za wafanyakazi katika umri wa miaka 20 pekee, na alishirikiana na Jomo Kenyatta kuharakisha uhuru wa taifa la Kenya. Lakini sifa yake ilipaa zaidi kupitia Airlift Program, mpango wa kipekee uliowapa mamia vijana wa Afrika fursa kusoma nchini Marekani, ikiwa ni pamoja na Barack Hussein Obama, baba wa rais wa 44 wa Marekani. Kama methali isemavyo, kiongozi mwenye maono makubwa mara nyingi hujikuta akizungukwa na wivu na fitina. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Tom Mboya, nyota iliyong'aa sana katika anga za Afrika hadi ikawa tishio kwa wale waliotaka kumudu mwanga wake. Ndipo Julai 5 ya mwaka 1969, Tom Mboya akiwa na tabasamu lake la kawaida la mtu aliyefurahia maisha ya Nairobi, ndipo milio miwili ya risasi ilipasua utulivu wa jioni ya Nairobi. Ndani ya sekunde chache mwili wa Tom Mboya ukaanguka barabarani, damu ikamwagika katikati ya jiji. Muuaji alitambulika kwa jina la Nahashon Isaac Njenga Njoroge, aliyemlenga kwa risasi zake zenye nia ya kifo. Alikamatwa na baadaye kuhukumiwa kunyongwa. Lakini kabla ya kifo chake aliacha swali lililozua tafrani akiuliza, mbona hamwendi kwa yule mkubwa? Na hapo ndipo pazia la mashaka likafunguka. Wengi walisema kesi yake iliharakishwa, ushahidi ukatoweka. Na mwaka aliofuata mbunge George Justus Morara akatangaza kwamba amemuona Njoroge akiwa hai huko nchini Zambia. Lakini muda mfupi baadaye Morara aliuawa kwenye ajali ya kutatanisha. Kwa wengi mauaji ya Mboya Yalionekana kama njama za kisiasa. Alikuwa nyota inayong'aa, mrithi mtarajiwa wa urais na kikwazo kwa kundi lenye nguvu lilojulikana kama Kiambu Mafia. Hadi leo swali linasalia hewani: ni nani aliyonyosha bunduki na kwa nini damu ya Tom Mboya ilimwagika katikati ya Nairobi? Kifo cha Tom Mboya kilikuwa zaidi ya mauaji, lilikuwa ni jaribio la kumudu mustakabali wa taifa. Je, aliuawa kwa sababu za kisiasa? Alikuwa tishio kwa wale waliotamani madaraka? Hadi leo faili la mauaji yake linabaki likiwa limefungwa siri za kihistoria, lakini kumbukumbu yake haijapotea. Risasi zile za Nairobi hazikumaliza tu Tom Mboya, zilipunguza mwanga wa kiongozi ambaye huenda angekuwa rais wa Kenya baada ya Jomo Kenyatta. Katika kumbukumbu za wengi bado wanaiona sura yake akipunga mkono kwa umati wenye shauku, tabasamu lake likiwa na tumaini la kesho iliyo bora. Lakini kama jua lilozama taratibu, mwanga wake ulififia jioni hiyo ya Julai 5 mnamo mwaka 1969, ukiacha Nairobi na Afrika katika giza la huzuni. Hata hivyo, kumbukumbu yake bado inang'aa kama nyota isiyozimika katika kurasa za kihistoria. Makala hii imeandaliwa na Ayman Jamal na kusomwa kwako nami Daniel Pasco.